Najua kabisa kuwa ile wewe ni damu yako na unahitaji ule mzigo kwa sababu ya maisha yako wewe. Pasipo kupata ule mzigo huwezi kuendelea kuishi. Sasa basi, siwezi nikakupatia ule mzigo, na kuna njia nyingi za kufanya, sio kuendelea kufuatilia lile jambo. Ukiendelea kufanya hayo mambo utauponza.
Kumbe wewe gwiji, gwiji, kumbe we ni gwiji, gwiji, yani wewe gwiji, gwiji, we ni gwiji, oh, gwiji, ah.
Hivi unayonaje haya maisha unayoishi hapa nyumbani?
Ni mazuri, ila natamani niondoke.
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi sio mtu wa kukaa sana nyumbani, ni mtu wa kuzurura zurura, na ndio maana nimekuuliza ili niweze kufahamu. Lakini hilo sio swala. Dada yako alinifuata na ujio wake anakuhitaji wewe.
Mbona umeniita ghafla sana? Kuna nini?
Kuna tatizo mkuu.
Tatizo gani hilo?
Maana sasa hivi mkuu keshaanza kunistukia, ashaanza kunijengea hofu tayari. Hata lile swala la kusema kwamba tumhamishe Juju amelistopisha. Sasa leo tunafanyaje mkuu?
Nimekuelewa. Sasa kama amekataa asichukuliwe Juju, kuna kazi nyingine nataka nikupe.
Hivi dada, hana mtu mwingine mpaka mimi tu?
Dada yako wewe ndo maisha yake, na mambo yote ambayo anayafanya, anavyopambana, anapambana kwa sababu yako. Anakuhitaji sana wewe, kwa sababu mimi nimekishika kitu cha thamani sana ambacho yeye anakihitaji. Ili aweze kuendelea kuishi maisha yake lazima akupate wewe. Bila ya sivyo au bila ya hivyo hawezi kuishi maisha yake. Na ndio maana mimi nakwambia jitahidi kufuata mambo ambayo mimi nakueleza. Usifanye kinyume na mambo ambayo mimi nakwambia. Ukitaka kufanya kinyume utauponza.
Nahitaji umteke mdogo wake kwa njia yoyote ile, niletee akiwa hai.
Sawa mkuu, lakini huoni kwamba nitakuwa matatizoni?
Shabani kijana wangu, hebu ondoa hofu basi. Upo na mtu mkubwa, mtu mwenye karama zake, eh? Unakuwaje na wasiwasi? Wewe kila utakapokanyaga mimi nipo na wewe. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Sawa mkuu.
Sawa.
Shabani.
Naam mkuu.
Unatoka wapi saa hizi?
Nimetoka msalani.
Shabani, umeamua kunisaliti, si ndio? Unajua hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya alafu mimi nisikijue. Yaani mwenendo wako wewe wa kila siku unaofanya mimi nakuwa naufahamu. Kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo?
Kwani kuna nini mkuu?
Nadhani itakuwa ni vigumu kuelewa, lakini ujue kabisa mimi nakuamini. Nimeanza kufanya kazi na wewe muda mrefu sana, na sikutegemea kama unaweza ukafanya kitu kama hichi. Unafanya kitu cha ajabu sana.
Lakini nikwambie tu, sisi kwenye kabila letu kuna msemo unasema likupo pocha ni dilawani. Kwa hiyo kuwa makini sana, utauponza. Nilikuwa nakutania tu, usiwe na wasiwasi, tunaweza tukaenda.
Sasa leo nataka nikupe funzo ambalo kwa kila mwanakijiji yoyote mwenye mdomo wa kulopoka lopoka kama wewe, hii itakuwa ni funzo kwao. Hiyo ndo adhabu yako kuanzia leo.
Oh, Zonde. Habari. Mbona sikuelewi una nini? Zonde. Zonde. Mbona masiara kiasi hicho? Zonde. Mbona hivyo?
Kibibi mdogo wangu,
Abe dada,
japo naishi hapa kwenu, ila nimemkumbuka sana ndugu yangu.
unamkumbukaje mtu ambaye kakunyanyasa dada?
Nampenda sana dada yangu, ila yeye ni mtu ambaye kabadilika sana.
Mkuu, natoka kidogo.
Sawa,
Yaani kiufupi naumia.
usijali dada yangu, siku zote watu hubadilika kutokana na mazingira. Kilichobaki ni kumsamehe tu na kuendelea na maisha yako, acha kumuongelea tena. Ngoja mimi niende msalani, nakuja sasa hivi.
Sawa. Huyu bibi mbona kaka huyo yuko chooni? Yule kaondoka. Kibibi naye ngoja kwanza.
Kibibi yuko wapi?
Kibibi nilikuwa naye hapa, ila katoka kaenda msalani, ila katumia muda mwingi kidogo.
Na Shabani naye yuko wapi?
Shabani alitoka. Vipi?
Subiri narudi.
Wewe ni bado mtoto mdogo sana kwangu. Na ulitamba sana, ulilinga sana. Ila nimekupata kwa kitu hiki. Tena ni kidogo tu hivi. Sasa nisikilize. Ili kuipata damu yako, rudisha kilichokuwa cha kwangu. Na kinyume na hapo, nyumbani kwako utafunga turubai.
Siwezi nikafanya hicho kitu kwenye maisha yangu hata siku moja. Na kwa sababu wewe ulipo upo kwenye giza, unaishi kigiza giza, lakini mimi niliokuwepo kwenye mwanga nitakuonyesha kwamba wewe uko kwenye giza. Nikwambie kitu kimoja tu, mwagasila kwa kuita kwa kuya akwaga, naona unakaribia kuuponza.
Kwa wayago.
Gwiji kumbe wewe gwiji, gwiji kumbe we ni gwiji, gwiji yani wewe gwiji, gwiji.
Mjomba, mbona saizi kulikoni?
Mjomba, nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani?
Mdogo wangu Kibibi mjomba ametekwa.
Ametekwa? Ametekwa na nani?
Mjomba, mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu ya kawaida. Wakati narudi nyumbani, kuna binti yuko pale mimi naishi naye. Na huyo binti ni mdogo wake na GWIJI mjomba. Nilipofika nyumbani nilimuuliza Kibibi ameenda wapi? Akaniambia ameenda msalani. Lakini muda mrefu hajarudi toka muda huo ambao nimemkuta mjomba. Na moja kwa moja Kibibi amechukuliwa na GWIJI.
Manyuka, mizigo mingine ikupite. Sasa ona, umemchukua mtu umemleta nyumbani kwako, yameanza kutokea matatizo sasa. Unachotakiwa wewe kufanya ni kumrudisha mdogo wake na GWIJI haraka sana. Wewe ndo unatutilia uzito kwenye familia yetu. Matatizo tu matatizo kila kukicha. Kuwa makini sana Manyuka.
Mjomba, kumbuka mimi nipo kwa sababu ya kuwasaidia watu. Inawezekanaje mimi nifanye kitu kama hicho? Mjomba, hilo haliwezekani.
Mjomba, nisikilize kwa makini sana. Huko kubeba beba kwako huko, ona sasa umebeba gunia la misumari. Matokeo yake linatuumiza wote. Unachotakiwa kufanya wewe ni kumrudisha mdogo wake na GWIJI na sio chengine.